Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma mkono ya Mheshimiwa Malulu Injendi kila pahali. Ya mwisho, familia ya Mheshimiwa Malulu Injendi, mama na watoto, kanisa takatifu ambaye imesimamia haya matanga ya Mheshimiwa Injendi, viongozi wetu, Prime Secretary Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Speaker Wetangula, Mheshimiwa Gavana wa Bungoma na wabunge wote ambao wako hapa na wananchi wote. Yangu yatakuwa machache kwa vile time pia tunataka tupee kanisa iendelee imalize shughuli zake. Nataka kushukuru nyinyi wote wana matanga kwa kukuja na kwa kukuwa watulifu kwa hii muda ambao mmekuwa hapa tangu asubuhi. Mheshimiwa Malulu alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu na haswa wamama nyinyi ndio mmevaa jacket ya Mheshimiwa Malulu Injendi. Kwa hivyo heshima hizo muendelee nazo namna hiyo. Sisi kama watu wa mkoa huu wa Magharibi tumechekelewa kwa miaka mingi sana. Mara tunaitwa mawatchmen, mara tunaitwa sijui wapishi, lakini nataka kuambia nyinyi watu wa mkoa huu ya kwamba wakati hii mheshimiwa ambaye amelala hapa ndiye alikuwa pila ya caucus. Mimi kama Waluke nikiwa chairman wenyu, huyu mheshimiwa ambaye amelala ndiye alikuwa pila ya caucus ya umoja ya sisi watu ya mkoa wa Magharibi, kuanzia Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Busia na Kakamega. Kwa hivyo tujiweke pamoja wakati huu, tuonyeshe ulimwengu ya kwamba sisi tunaweza piga kura kwa pahali moja na kuaibisha mashetani wale huwa wanachekelea sisi. Na wakati ni huu, si hatuna vijana, tunakona wao. Umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja wetu ndio sauti yetu, na sauti ndio hii tunawapea. Tunawaambia umoja, umoja, umoja. Na Mheshimiwa Malulu amekufa akisema hiyo kwamba umoja. Malulu alikuwa anaheshimu serikali, amekufa akiwa kwa serikali, hata akipendana na rais kabisa. Amefanya vitu mingi ambaye angeuliza na anapewa kwa ajili ya heshima ambaye Malulu alikuwa nayo. Nimeona watoto wake na nimefurahia vijana ya Malulu Injendi. Na mtoto ya nyoka ni nyoka, mtoto ya simba ni simba. Nimewaona barubaru, Msitoke kwa serikali nyinyi. Sisi tufanye mambo ya siasa, inakuanga ni interest ya wewe na mimi na watu wako, na hiyo ndio Mheshimiwa Injendi alikuwa amehimiza. Kwa hivyo mimi kama chairman wenyu nawaambia heshimu, endelea kuheshimu serikali na mkae kwa hiyo serikali hiyo. Hata mkipiga kura zenyu, wakati utakuja, kumbuka serikali ndio maendeleo itaendelea kusiti kukua, si ati itaenda tu mwanze tu msipoteze network. Nyinyi ni watu ya network, watu ya hapa, nyinyi watu ya Malava ni watu ya network. Mimi nawajua, nimekuwa hata wakati ule tulikimbizwa hapa kabla kura huko, tukitafuta umoja wetu hapa. Na Khalwale, Boni Khalwale huyu. Khalwale angechukua, kumbe kama mbio ingekuwa wakati ule, Khalwale angeleta gold kwa Kenya hii. Huyu Boni Khalwale alitoka mbio, hata mimi nikaangalia Khalwale vile anaenda, hata inakuwa kwa TV. Na tukakuja kwa hii boma tukapigwa na polisi na tia kasi. Kwa ajili ya mheshimiwa alisimama kitete huyu, akasema hatuwezi toka kwa hii boma. Na watoto yake mkue hivyo vile mheshimiwa aliwafunza kuwa tumepoteza hero.
That man is a hero. Sisi tuko na blackout katika Malava hii, tuko na blackout katika Kakamega County, na tusitumike kwa kuheckle watu. Nimeenda matanga juzi kule Tiaty, Baringo, Saturday hii ilipita, ilikuwa ni aibu. Yaani wanaongea tu kuhusu sisi vile viti ilitembea katika Mumias, wanapeana example ya jamii yetu. Please let us avoid that. Na kama wewe unajua ni mtu ya aina hiyo upuzi, hatutaki ujinga hapa. Tunataka matanga ya mheshimiwa ikue kisawasawa, kipole vile mwenyewe alikuwa. Sitaendelea sana, nitaongea kesho. Asanteni, Mungu awabariki.
Bas, asante.